Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like this video, subscribe, don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to upload any new video, YouTube will definitely notify you and you'll get to watch my videos ukiwa wa kwanza. Guys, thank you so so much for the support because we are to 100 subscribers right now, we are at 92. Jameni, hebu subscribe kuwa hapo wa 93, 94, 95, 96 mpaka 100. Tashukuru sana sana sana. So guys, right now mnajua mambo kwa mitandao haiko sawa. You know what happened between Dem Wa Facebook and Obinna. After the termination of the weekly show, Obinna introduced new faces, new characters pale, kina Kartelo, kina Pamela Hili, and mafans pia wakufurahia vile, but pia bado kuna watu ambao wako bado kuna haters bado wanafuatilia Dem Wa Facebook. Most of this time yenye ako at a low moment right now, najua hata kama anaonyesha ako sawa, but hayuko sawa kulingana na zile vitu zinaendelea kwa mitandao, but tutamwombea and tutamsupport, tutamwachilia at a lowest moment. Kuna mtu ambaye alikuja pale and akamake a comment akisema that sijui wewe usiwahi kuja kwa this guy alikuwa anasema that Dem Wa Facebook mambo zake zikimwendea mrama asiwahi rudi pale kwa Obinna Show kuomba usaidizi. That is what that guy said. And hii si comment ya kwanza, pia kuna ile comment ambayo pia ilikuwa inasema mtu alikuwa anaambia Dem Wa Facebook that ati kwani uliwachwa ile time Obinna amesha kuintroduce kwa watoi wake. And pia Dem Wa Facebook alirespond akamwambia pia president aliwachana na Riggy G after amemuintroduce kwa Wakenya and akaacha pale laughing emojis. So that means hiyo kitu ilikuwa imemuuma sana. And guys, I don't know why men are now attacking this girl. Imagine, msichana ni mdogo, msichana kuna mambo mingi, msichana amefanya a lot, na sasa mnakuja kumuattack. Jameni wanaume, let's style up, let's grow up, let's mature up. We tuachaneni na msichana, msichana ni mdogo, she is very young at her age kuhandle hizo vitu zote. Tumpe peace afanye kazi yake vile alikuwa anafanya bado. And as team Dem Wa Facebook, we can do it. And guys, from today wacha tusahau na mambo ya baby. Right now tuna concentrate na brand ya Dem Wa Facebook. Baby now you see the weekly show is no longer there, so baby is no more. It's no more. So tutazoea tu. Tutazoea tu, tusikuwe na mambo mengi. Our girl ataendelea kuwin. Juzi juzi alisign a big ali nini a deal pale and mliona, najua mliona, and we are happy for her. Tumwombee tu, si rahisi by the way, it's not easy. Tuendelee kumwombea and matunda tu yatakuwa matunda mazuri. So team Dem Wa Facebook, tujitie nguvu and let's support our girl. Na pia Obinna si ati ni mtu mbaya, si mbaya, so msione like naongea hivyo nikifanya Obinna kukaa mbaya. Obinna is a good man and alishikilia Dem Wa Facebook sana sana sana, so pia we can support him too. So that is it. Tupatane kwa the next video. Tell me what you think down there. Subscribe and like, share this video ifikie watu wengi. Bye.